Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema kimya kingi kina mshindo. Mimi najiuliza tu mbwembwe nyingi zina nini? Niacheni bwana, mimi nawaza tu. Sasa sikiliza zile stori za watu kupostiana, kujibizana na kufundishana maisha ambazo zinaendelea kutrend mitandaoni, hizo tia kapuni bana, maana tunafahamu bana, wagombanapo mafahari wawili ziumiazo ni nyasi. Let's get back to the point, ni kwamba ni maisha halisi ama maisha makubwa sana, trending story ambayo inamhusu mwanadada Irene Uwoya, One Piece in Town, ambaye ameonekana kuishi maisha yake sana, mwanadada ambaye amepelekea mashabiki kama kupanic na kusema mtu acheni kidogo, tuna stori zetu za shishi na dada wa taifa. Watu bana, mbona kama wana panic hivi wakati watu wako kwenye mambo yao. Sasa sikiliza, mchongo ni kwamba kumekuwa na video clip nyingi sana ambazo zinamuonesha mwanadada Irene Uwoya ambazo akionekana akispend sana maisha yake, akiishi sana maisha yake, na picha lilianza tarehe 18 Disemba 2020 ambayo ilikuwa ni siku rasmi kabisa ya kusherehekea mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, yani birthday, sawa eh? Na katika siku hiyo basi tulishuhudia mambo mengi sana, posti yake akionyesha kufurahia sana kuifikia siku hiyo ambayo kiukweli kabisa ni siku special kwa kila mtu wetu ama kila mmoja ambaye anatazama na kusikiza right now. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya baada ya ukimya wa muda mrefu na kurudi mtandaoni aliweza kujiwish ama kujitakia ile heri kwa kuweza kuposti picha fulani kali sana ambayo ilitembea sana siku hiyo. Ilikuwa ni picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na editing fulani hivi ya mabawa kama malaika fulani hivi, ile ndo One Piece in Town. Hatari. Sasa caption yake ilikuwa inamaanisha ni aliandika chapter 32, hapa akaendelea kusema kwamba this book is getting very interesting. Sawa, na chapter 32 I think ni kuhusiana na miaka yake labda 32 au mimi nawaza. Sasa katika kuendelea kujiwish pia Irene Uwoya aliweza kuposti picha nyingine ambayo alionekana kama nguva fulani hivi ambaye yuko kwenye maji na nini, alafu caption yake ikawa nzuri sana kwa sababu pia ilitoa exclusive na kudai kwamba huenda sasa hivi dada yetu yupo kwenye mahusiano rasmi kabisa na mtu ambaye aligoma kumtaja, lakini huko mwishoni kwenye caption aliweza kutamka wazi kwamba kuna mwanaye ambaye yuko naye sasa hivi akimuita baby baby, alafu kama vile jamaa mtata mtata hivi anagubu sana sijui nani, alafu akapendekeza kwamba kabila lake pia linawezekana sababisha haya. Tu connect dot tumjue shemeji. Oi, tuacheni hayo mambo. Caption ya Irene Uwoya ilikuwa inasema kwamba napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mwaka mwingine na baraka na upendo juu yangu. Nashukuru wazazi wangu kwa kuwa na mimi siku zote japo nawakosea sana. Nashukuru ndugu zangu kwa upendo na kuwa na mimi pamoja na madhaifu yangu. Nashukuru watu wangu wanaonisaidia kila siku kwenye kazi zangu na kuendelea kunipambania. Akawatag, akamtag Lloyd Johari Chagura, lakini pia akamtag Ashfa pamoja na Zamaradi Mketema. Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki zangu wote, bila wao nisingekuwa hapa. Namshukuru mwanangu Krish na Basit kwa kunipa nguvu ya kupambana kila siku. Nashukuru wasanii wenzangu kwa upendo wao kwangu siku zote. Mwisho namshukuru mpenzi wangu kwa kunipenda nilivyo na sio Irene. Nampenda sana sababu ananipa nguvu ya kusonga mbele na kunishauri mambo mengi, japokuwa kuna muda naye ni kiburi, anagubu, sema kabila lake linachangia. Nitamtaja siku nyingine. Nawapenda wote sana. Sasa kwa shemeji tushaachana napo na kila kitu. So shemeji ndo anayefanya Irene awe na furaha zote kiasi hiki, na matumizi haya ambayo yanaendelea mitandaoni ambayo yanaendelea kuzua gumzo kutokana na maisha ambayo kiukweli kabisa si mageni sana kwa Irene, lakini yamekuwa kama vile yanawatoa povu watu wengi sana wakidai kwamba da, mbona kama maisha makubwa sana kulingani tofautisha na kazi ambazo zinaonekana kutoka kwa Irene. Mimi sielewi, shemeji si yupo bana, afa anampenda na anampenda sio kama Irene, anampenda ye kama yeye bana. Mtaelewa tu, sawa eh? Sasa Irene Uwoya pia katika kuendelea ku spend ama kusherekea siku yake ya kuzaliwa, tuliona pia akielekea maeneo mbalimbali ya vivutio, na moja kwa moja pia alikuwa hajaweka yale mambo fulani vya kuweka locations na nini, lakini kwa mazingira ilifahamika kwamba alielekea maeneo ya Ngorongoro Crater kule na kuweza kufanya mambo mazuri sana ya kihistoria, pia akiongozana na mwanaye anayefahamika kama Krish, lakini pia kampani ya watu kadhaa ambao tuliwafahamu mara baada ya kuweza kuwaposti na wao pia katika akaunti zao kuweza kuposti na kuweka locations katika machapisho mbalimbali ambayo aliendelea kuyapost katika Instagram accounts zao. Sasa alikuwa ameongozana na Krish ambaye ni mtoto wake, lakini pia Ice Boy ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Alawi Junior ambaye wamekuwa ni watu wa karibu kwa muda mrefu sana, ambao karibu wao sielewi, lakini ni watu wa karibu kwa muda mrefu. So Irene, moja kati ya kitu ambacho alikifanya katika kusherehekea siku hii yake ya kuzaliwa na mwendelezo wa hili bata ambalo limeweza kuwatoa watu povu ni kwenda moja kwa moja katika sehemu hii na kuweza kupanda mti ambao ni kumbukumbu na unaupanda huku ukiwa una wish ama unajisemea yale ambayo unatamani yaweze kutokea katika siku yako hiyo muhimu sana. Na kwa taarifa tu ni kwamba huu mti bana, ama hii miti upandwa na watu wazito kidogo. Kuna mawaziri wamewahi kupita katika sehemu hii pia wakafanya ambacho alikifanya Irene, umeona, na baadhi ya viongozi wakubwa sana wa serikali ambao waliwahi kupita na kufanya ambacho alikifanya Irene. So unaweza ukacheka katika video hapo alafu ukajua kile kitu ambacho alikifanya, lakini zile mbwembwe za unayemsikia pia, huyu jamaa si yuko kazini. Aristote, mniache kidogo.
Wamasai wana culture moja ya kulinda mazingira bila kushurutishwa, without any rules. Leo tunakupa heshima ya kupanda mti hapa. Utakuwa umeungana na Wellworth Hotels kwa kuhakikisha kwamba mazingira ni bora kuliko vile ulivyoyaacha. So sisi pia kupitia founder wa kampuni yetu Wellworth Hotels, kila mahali tukichukua sehemu kwa tunahakikisha tunapanda miti mingi, tunatengeza mazingira, tunahakikisha yako bora kushinda vile tulivyoyapata.
Yes.
Leo naomba muungane na sisi kwa kufanya hivi. So once again, Irene, on your birthday, we're giving you a honor to plant this tree.
Wow.
You're welcome.
Star 5 star nyota 5.
You're most welcome. So you can go ahead, plant.
Yaani hichi kitu sio kila mtu anapanda mti kwenye mahoteli makubwa.
Where is your son? Krish?
Yaani ukiona mtu anapewa hivi ujue kabisa yani ni vigogo mawaziri ndio wanaofanya vitu kama hivi.
Is he around? Krish?
Kwa hiyo Irene kapewa heshima hii. Aristote. Kumbukumbu isiyo kumbukumbu isiyofutika kwenye ubongo wa watu. Ah, Irene Uwoya star 5 star nyota 5.
So I hope as it grows, Irene also grows and becomes more successful and becomes one of the world-class stars.
Ah? Ah! Jamani Aristote. Ah? Kwa heshima umempa pande mti. Hoteli kabisa.
Asante sana. Sasa muda wako wa kumwagia maji kwa mara ya kwanza.
Okay. Hivi ni watu wote mnawaambia wafanye hivi?
Watu mashuhuri wanaofanya hivi,
Ndio wanafanya hivi. Watu wa aina gani? Sauti haitoshi. Aha.
mawaziri kadhaa wakiwemo waziri wa utalii Dr.
Okay. Aha, aha. Okay.
Kigwangalla, waziri wa zamani, ashapanda pia na sisi.
Naye kawahi kufanya hivi. Kwa hiyo Irene naye kafuatia.
Waziri wa mazingira pia Mr.
Oh, yes.
Makamba pia ameshapanda na sisi, na Irene nafikiri pia ameingia katika ngazi hizo sasa.
Naye kafanya hivi. Na Irene naye kafuatia. Mm. Yes. Maji anafuata mkondo wa Aristote. Na jina lenyewe hili hapa. Eh?
Sasa bata likaendelea, tukaona tukashuhudia kwamba Irene akifanya hayo, lakini kubwa kuliko ni kupitia zile video mbalimbali ambazo aliendelea kuziposti Aristote, mzee wa Vikambe. Huyu ni mjasiriamali lakini pia mwanamitandao ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana kutokana na kuwa diehard fan, yani shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. So kupitia kurasa wake wa Instagram, Aristote aliendelea kuposti video nyingi sana ambazo ameonekana kuwa akimpamba sana Irene Uwoya, kuanzia katika hotel ambayo waliweza kufikia pale mjini Arusha, ambayo hii hotel inafahamika kama Gran Melia Arusha. Hii ni moja kati ya hotel ambazo ni hotel fulani hivi 5 star hotels, yani hoteli ya nyota 5 ambayo kiukweli kabisa ina hadhi ya kimataifa na ni moja kati ya hotels ambayo inafikia watu maarufu na mashuhuri na watalii wengi sana, ambayo inapatikana mjini Arusha pale. Na kwa taarifa tu ni kwamba hii ni moja kati ya hotel ambayo walifikia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika kazi zao za hapa na pale za kimuziki. So ilikuwa ni moja kati ya hotel ambayo kiukweli ni ya heshima sana na hotel kubwa sana. So la kufurahisha na kushangaza ni kwamba timu nzima ambayo ilienda nayo bana ilichukuliwa vyumba katika hotel hii, na Aristote aliendelea pia kuonesha zile show offs mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kwa kapsheni zake zile zile, umeona, akidai kwamba halishwi bata na Irene Uwoya bali Irene Uwoya anamlisha tausi. Yani wamepitiliza, na unafahamu kwamba tausi ndio yule ndege wa gharama kabisa ambaye ahadi yake ni kuishi Ikulu. Sasa yeye anasema kwamba halishwi bata bana na Irene Uwoya, Irene Uwoya anamlisha tausi. Unaweza ukaimagine hiyo bata ambayo anakula inakuwaje, mzee wangu, inakuwa ni noma sana. So Aristote aliendelea kuposti machapisho mengi sana ambayo yanaonyesha spend ama matumizi makubwa sana ya pesa ambayo anayafanya Irene Uwoya, zile bata na nini, japokuwa watu wengi sana wana diss kumuona kwamba Aristote kama amekuwa chawa sana, umeona, lakini da maana Aristote amekuwa hakomi akimsifia sana Irene Uwoya kwa uzuri wake, lakini pia akisifia mambo mengi ambayo yanahusiana na maisha yake ama hili bata ambalo wanakula. Sasa ukiachilia mbali hilo ni kwamba tumekuja kuona sasa kitu kipya pia kutoka kwa Aristotle ambaye ameweza kukipublish siku ya jana kuhusiana na gari mpya ambayo inasemekana kwamba ni la Irene Uwoya, ikiwa ni gari aina ya Range Rover Sport, umeona kali sana black hivi, ikiwa na plate number ambayo inaanzia na D. So unajua kwamba huu mkwaju umechukuliwa na nini, ambao wanadai kwamba baada ya kutoka katika bata zote zile ambazo zimeonekana kule bana, Irene pia ameng'oa chuma mpya kabisa. Sasa watu wakaanza kudis pale wakiweza kusema da bana, tokea lini tajiri akajitangaza huyo? Kapuku tu kama sie mwenye pesa hasemi. Watu wanatoka na mapovu sana baada ya kuona posti hii, umeona eh? Lakini pia wengine wakimlalamikia Aristotle wakisema kwamba naona sasa hivi umeamua kuwa chawa wa mambo mazito sana bongo bana, yani kelele tu hizo, mtu anaishi mjini, umeona eh? Wakiweza kumuongelea Aristotle na upambe wake kwa Irene Uwoya, lakini wengi wakimtafsiri Irene Uwoya kuwa na show off nyingi na wakidai kwamba wao wasanii wanakuwa na show offs nyingi mitandaoni, lakini wakija mjini huku hawana nyumba, wamepanga. Sasa sielewi nyumba na gari si mipango au mimi ndo nawaza au namtetea Irene? Niacheni kidogo. Utakumbuka kwamba ni mwaka unakwenda kukatika sasa hivi na Irene Uwoya ni moja kati ya watu ambao mashabiki zao wanamdai reality show ya maisha halisi ya Irene Uwoya ambayo alipromise kwa muda mrefu sana, ambayo anadai ilikuwa na mambo mengi na nini, lakini soon watu wataanza kuiona. Soon ni ipi? Itakuwa ni mwaka kesho, let's wait and see. Lakini pia mashabiki wanaziona bata sana za Irene Uwoya, ila wana miss ile kinoma noma yule Irene Uwoya wa kwenye kile kiwanda ambacho kilimpa umaarufu zaidi, ni kiwanda cha Bongo Movies, kwa sababu zinatoka tamthilia mbalimbali ambazo hatumuoni Irene kushiriki kama zamani ambavyo alikuwa anafanya na nini, so zinaonekana ni show offs na maisha ya nje ama private ya Irene Uwoya tofauti na tulivyokuwa tunazoea ama kumfahamu. So hii inawapa mashabiki maswali mengi sana, na baadhi ya mapovu pia yanasababishwa na vitu kaa hizi ambazo sidhani kama ni mbaya kwa yeye kuvifanya, lakini au ni mbwembwe za Aristotle ndo zinasababisha haya, ila all in all shida ambayo inakuja nadhani ni kuweza kudeal na kila shabiki ama kubeba kila comment yake, so inakuwa ni ngumu kidogo, isipokuwa sisi tunaendelea kuyaona tu yale maisha ambayo anakuwa naishi. So mwaka unaisha, Irene Uwoya sijui kama atatuletea chochote ama vipi, let's wait and see, lakini hayo ndio yanaendelea pia. Pole sana kwa mashabiki wa Irene Uwoya kwa maisha ambayo anayaonesha Aristotle mitandaoni. Unaona comment gani bana? Na umekerekwa. Povu ni la kutoka. Dropisha hapo chini pia ongea na star wako kupitia ukurasa wetu wa maoni hapo chini wa Mwendokasi TV, ama unaweza kunifollow Instagram, mimi natumia Kidde the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram, follow me, I'll follow you back. Usisahau pia Instagram tunatumia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kidde the Best one more time. Asante sana kwa my producer anaitwa Director MK. Unaambiwa kimya kingi kina mshindo, mbwembwe nyingi zina nini? I'm out.
Aristote, Aristote. Ah! Irene Uwoya, Irene Uwoya na renji jamani, renji hilo. Eh? Renji. Ah! Aristote mzee wa vikao. Hebu acha nijaribu kufungua kwa ndani. Wow. Hebu Irene, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Irene, watu wanajiuliza maswali mengi kuhusu renji, wanajiuliza sana. Wanauliza jamani, asiye akawa kama yule mwingine kaposti alafu likajikuta liko bandarini kule alijalipiwa ushuru. Hebu cheki cheki linavyopanda, linapanda, linapanda. Linapanda, linapanda Aristote. Irene.
Gari sio langu, nimekodi.
Eh?
Nimekodi.
Irene, umekomesha.
Nimekodi bwana.
Umejua kuwakera we dada. Ya. Aristote, Aristote. Sijui renji ya mwaka gani jamani, mimi sijui magari. Irene unajua kuwakera, unawakera. Wow. Yaani superstar anayefanya matumizi kwa mwaka. Aliyefanya matumizi makubwa ni Irene Uwoya jamani. Tumeenda kule Bugani, tumetumia hela Ngorongoro, tumetumia hela ya Arusha, tumetumia hela bado kanunua renji jipya jamani Aristote. Hivi kuna superstar mwingine Bongo wa Bongo Movie mwenye anamiliki renji kama Irene jamani? Irene, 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 Irene. Watu wanakukalia vikao, wanadiscuss jamani, wanatafakari. Pesa vipi, mbona matumizi ni mengi jamani? Irene Uwoya umefanya kufuru. Bonge la range, superstar, star, five star.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.